Sana.
Tunatofautiana mitazamo, ndio maana mimi mweupe, yeye mweusi, yeye mrefu, mimi mfupi, yeye ni Simba, mimi ni Yanga, yeye Chadema, mimi CCM. Yaani tunatofautiana kwenye sehemu nyingi, lakini tukirudi kwenye mtazamo wangu, mimi nasimamiaga kwenye mawazo yangu na ambacho nakiona mimi bora. Watu wananichanganyaga tu, Roma naye ananiponzaga sana, lakini mimi ni CCM, shavaa kofia ya hayati Marehemu Magu, shafanya kampeni za CCM. Kwa hiyo mimi ni CCM, chimbuko langu, familia, kila kitu. Kwa hiyo popote kilipo chama mimi na support kwa uzuri tu. Kuhusu Roma kurudi, tutapambana naye, tutapambana naye. Uzuri ni mwelewa, wala hafanyi kwa ajili ya vita wala ugomvi wala nini, vinaelezeka. Nadhani nitakuwa balozi mzuri pia kumweleza.
Asante sana.
Koti vizuri. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naomba niseme fulana yangu iko ndani, sio kwamba hainitoshi, hapana, ni swaga. Ni swaga, isije mkaandika kwamba fulana zilizotengenezwa hazikutosha, hapana, zinatosha. Jamani, mimi nafurahi kuwa hapa. Nafurahi kuungana na wenzangu, ingawa mimi niko Chama cha Mapinduzi siku nyingi, kwa sababu sisi tuko tangu enzi zile, ilikuwa inaitwa nini ile? Acha kibajaji ile, wakati wadogo wanaita nini? Chipkizi. Chipkizi. Sisi tuko enzi za chipkizi, kwa sababu wakati sisi tunazaliwa kidogo hivi vyama vingi vilikuwa bado. Kwa hiyo sisi tumekuwa katika chama hiki kwa muda mrefu, ingawa wengine kutokana na kwamba tuko busy sana na kazi, mara nyingi mnakuwa hamtuoni tuoni mara kwa mara, lakini tunatokea mara tunapoona sasa inabidi tutokee. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilitokea kujidhihirisha kwamba niko kwenye Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni za kwanza za hayati Magufuli. Kwa na timu Kibajaji tulifanya kampeni nzuri sana. Lakini baada ya pale nilikuwa kimya sana, nilikuwa huoni nikipost post, labda kama nikipata mialiko ya kwenda kwenye chama kama ile ya tarehe 5 ama kwenye chaguzi zile, mkutano mkuu. Lakini kwa nini leo nimekuja? Leo nimekuja kwa sababu naona nitakuja kupata taabu. Kwa jinsi nilivyokuzwa na wazazi wangu, inakuwa ni kitu kibaya sana kutokushukuru. Na ndio maana mimi katika interview zangu zote siachi kumtaja Single Mtambalike kama mtu ambaye ameniingiza kwenye sanaa. Kwa nini? Ni kwa sababu nashukuru. Sasa kama nashukuru kwa kitu kidogo hiki, nitashindwa kweli kumshukuru mama ambaye amenisaidia kwa kiasi kikubwa. Vingine hata siwezi kusema, vingi sana, hasa kwenye sanaa. Kwa hiyo ni wajibu wetu, hasa mimi ni wajibu wangu kabisa kutoka mbele na kumpigania, hata ikiwezekana kwa nguvu, kwa sababu katika haya maisha mtu yeyote anayekusupport, hata nyinyi waandishi wa habari, ni jukumu lako na wewe kumsupport. That's how we go. Maendeleo yamezungumzwa sana na Mafufu hapo, sitaki hata kurudi kuyarudia. Lakini kwetu sisi kwenye upande wa tasnia ya filamu, mwaka 2016 tuligota kabisa baada ya Step kufunguliwa na mimi kufungwa. Tumehang hang hapa katikati kwa muda mrefu sana. Mnavyotuona tunatamba na tumerudi, pengine hata hatutaki kusema, lakini huyu mama ana mchango mkubwa sana. Na ndio maana unaona kuna wimbi kubwa sana la waigizaji, hata na wanamuziki nadhani wanamsupport. Tunamsupport kwa sababu anatushika mkono na kutuunga mkono. Kwanza kwa mikopo kama ambavyo wenzangu wamesema, lakini hata kwa kukaa aidha na viongozi kama mawaziri wetu, hata yeye mwenyewe wakati mwingine tumekuwa na mijadala mirefu na yeye, mnatakiwa mfanyeje wanangu, mnatakiwa muende wapi, mnatakiwa vingine hatusemaji kwa sababu vingine vinakuwa vya ndani. Kwa sababu hiyo ni mtu kama rais anapata muda wa kukaa na nyinyi na kuongea na kuwasupport, kwa nini nyinyi msimsupport? Kwa sisi tuna sababu, hatusupport kama wenda wazimu, hapana. Tunamsupport kwa sababu anatupenda, tunamsupport kwa sababu anatusaidia. Na pia tumeona hata makundi mengine mbalimbali yanasapotiwa. Hata nyinyi waandishi wa habari, nikikaa na nyinyi mmoja mmoja, kila mtu atasema hapa, mimi nishasapotiwa katika hiki, mimi nishasapotiwa katika hiki. Kwa hiyo isiwe tu kwamba unabisha tu kwa sababu unabisha kwenda kundi la kubisha na la kukubali, hapana. Tuwe wa kweli.
Kama mtu ana support, kama mtu anafanya maendeleo, ni jukumu letu kuambia wengine kwamba huyu anafaa. Mahala ambapo mnataka paboreshwe mnasema, lakini mahali ambapo mnatakiwa mseme asante, mnatakiwa mseme asante. Kwa hiyo mimi niko hapa kumwambia mama asante, tena asante sana. Mimi pamoja na wenzangu tumeona na tunafanya makundi mbalimbali. Kwenye michezo umeona goli la mama, kwenye ngumi kule kuna ile nini ile nyingine ile knockout ya mama. Kwetu sisi mikopo, ushauri pamoja na safari zile kama za Korea alivyosema huko. Kwa hiyo mimi sitaki kuchukua muda wenu mwingi. Nafasi yangu mimi kama mtu mzima kuliko wote hawa ni kuangalia kundi hili linakaa sawa, kuwaongoza. Kuwaongoza. Umeona? Wewe ndevu tu bwana, umri wako bado.
Asante, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo
Asante. Hichi unacheka.
hilo ndio jukumu langu. Kwa hiyo wote hawa mimi ndio mkubwa wao, mimi ndio kiongozi wao. Anayeleta vurugu mimi ndio nasogeza pembeni. Hata hawa waliohama waliona maendeleo, lakini na sisi tulikuwa tunapiga nyundo kidogo kidogo. Uoni, utizami, kuna nguvu yetu pia huku imetumika, ndio maana wako hapa. Kwa hiyo jamani, tunafurahi, tunashukuru na tuko pamoja. Naomba mzungumzaji mwingine hapa.
Habari zenu, asante. Habari zenu ndugu zangu. Mi kiukweli nikisema niongee mambo mengi itakuwa uongo, mwisho tutadanganya bure hapa. Ukweli ni kwamba hakuna kama mama. Mama ndio number one. Mimi nilishtuka muda mrefu sana sana sana, na niliwashawishi of course, hata huyu nilimuita muda mrefu sana, lakini akawa mbishi. Nikasema wewe endelea huko, lakini siku njaa ikikuuma utarudi nyumbani, kwa sababu mama hajawahi mnyima mtoto chakula.
Kabisa kabisa.
Na kweli tuliposikia mikopo nikamuita, akanipigia simu asubuhi sana, yeye ndo wa kwanza, bwana twende, lakini I'm not sure unalipa. Ah, unalipa
Aliuliza tutapewa sisi wa Chadema?
Unakumbuka? Nikamwambia mama hachagui, habagui, tutapewa. Na kweli wakaja na ndugu yake wakapewa, ila wao walipewa kidogo. Sasa mtaongezewa. Na kweli tukatoka hapo, akaenda Mabila Pambe, akaipamba, na mpaka sasa hivi unaona biashara inaenda vizuri. Mimi binafsi pia nikaenda Murua nikaiongezea, unaona Murua ni kubwa kabisa, lakini hizo zote ni jitihada za mama. Sasa unapokaa ukafikiria kwamba mama amekaa kule anatufikiria hadi sisi mmoja mmoja, sio kwa vikundi, kwa mmoja mmoja kupata mikopo hiyo mikubwa kiasi hicho, na tunaweza kufanya vitu vyetu tukasimamisha biashara zetu na kusaidia familia zetu. Ni nini tena tunataka? Hakuna. Mimi ninachoweza kusema tu asante sana mama, umeweza na utaendelea kuweza. Tutaendelea kutangaza jina lako Afrika Mashariki na Kati, na tumewarudisha hawa wananchi ili tuendelee kutangaza nao. Ukweli wanaujua, na ndio maana hata leo wameamua kuwa hapa. So niseme asanteni sana, na hata nyinyi na washauri muendelee kumtangaza mama, kwa sababu kiukweli kabisa hii nchi bila mama hakuna kitu. Asante mama, nakushukuru sana.
Ni mtoto wa mama, kwa sababu tumezunguka naye toka enzi hizo, toka yuko waziri nadhani kama. Kwa hiyo najua kila kitu anachokifanya mama, na ndio maana niko mbele mbele sana, kipele mbele sana. Umeona bwana. Lakini nimefurahi leo timu nzima hii. Hii timu nzima nishazunguka nao, timu tumestuka. Na mama anajua hii. Si wazee wa mabanga shasha kama kawaida yetu. Sehemu yote tukienda sisi burudani. Lakini CCM tumeanza nao kitambo, sasa hivi kuna kadi zetu sasa hivi za electronic zimetoka juzi. Kwa hiyo sisi CCM kitakidaki. Tunashukuru sana, asante sana mama, na Mungu akuzidishie miaka mingi.
Amina.
Na sisi tuzidi kufuata baraka zako. Kingine Mheshimiwa Temba.
Kama bango linavyoeleza hapo, asante mama. Zote mimi nasema bana, amani inalindwa, amani itafutwa. Tuko kwenye nchi yenye upendo kama hivyo, bora unaonyesha habari ulivyojaa hivi. Unapata wapi upendo huu? Majirani huko huko wanatafutana sasa hivi, lakini sisi hapa angalia. Ukisema tu timu kubwa. Kwa hiyo mengi yameongeleka. Kwa huku kwenye michezo huku kuna goli la mama, huku kuna knockout ya mama, ukija huku kwenye burudani yani mwa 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 yani. Asante mama, kazi iendelee. Mitano tena.
Bwana tatu Tikeni basi, muone kinyonge.
Bila.
Tatu Tatu Aibu yetu aibu yao.
Bila. Bila. Aibu yao.
Simulizi zimetanda kila kona dunia. Anafaa kuiongoza nchi yetu Tanzania.
Wapo wanaona donge, wapo wanaombea Samia mbele sisonge, au uongo?
Kweli.
Hakuna kwenda kwa mganga wala kutesa albino. Tumeshapata kiongozi mwenye nia na msimamo. CCM daima lazima isonge mbele.
Asante sana TMK wanaume.